Mtazamaji wa Wasafi Digital, tuko katika jiji la Marrakesh nchini Morocco, na kama unavyoona hawa ni wachezaji wa Dar es Salaam Young Africans wakiwa mazoezini. Leo ni siku ya tatu wako mazoezini baada ya kutua hapa kwa ajili ya kambi ya maandalizi ya msimu mpya wa michuano mbalimbali. Nadhani ni Yanga ambayo itakuwa imebadilika kwa kiasi kikubwa kutokana na namna ambavyo wamesuka kikosi chao. Karibu wachezaji wote wako hapa, kasoro Khalid Aucho ambaye anatazamiwa kuingia hapa muda wote, lakini vile vile Yanga wameahidi kwamba watafanya makubwa kukamilisha usajili wao wa mwisho. Hatujui atakuwa ni nani, lakini watamtangazia hapa hapa Morocco. Kuna wachezaji watatu tu ambao wako hapa, lakini hawajajiunga na kundi zima hili hapa. Wao wanafanya mazoezi mepesi kando kule ya uwanja ambako kuna Yasin Mustafa unamuona pale, lakini unamuona David Bryson na unamuona Mapinduzi Balama ambaye amekuwa nje kwa muda mrefu zaidi pengine kuliko wenzake. Yanga itakuwepo hapa hadi tarehe 28 ambako itarudi kuelekea katika wiki ya mwananchi ikiwa inasubiriwa kwa hamu zaidi, kwa sababu inawezekana katika kipindi cha miaka 5 iliyopita hiki ndicho kikosi ambacho kinaonekana kuwa imara zaidi kwa Yanga kutokana na aina ya usajili waliofanya, kuwasajili wachezaji mahiri zaidi. Wakina LT Makambo wamerudi, wakina Shaban Juma, wamekuja wakina Shaban Juma, Khalid Aucho kama tulivyosema, lakini wameleta magolikipa wawili wapya ambao ni mahiri zaidi, Djigui Diarra akitokea Mali ambaye ni golikipa nambari 1 wa timu ya taifa ya Mali, lakini vile vile amekuja Eric Johola ambaye ni Mtanzania alikuwa akichezea Burundi. Ni kikosi ambacho kimekamilika kwa namna kubwa sana na watakuwa wakiungana na mastaa wengi. Morocco hali ya hewa ni ya joto kweli kweli, na wachezaji wanaonekana kufurahia hali hii kwa sababu inafanana na jiji ya Dar es Salaam ambako watakuwa wakicheza kwa muda mrefu au wa msimu ujao. Nitazungumza na kocha katika siku chache zijazo, na mimi moja kwa moja hapa Wasafi Digital nitawaletea moja kwa moja kile kitu ambacho kocha amesema, kwa sababu kwanza nataka kuandaa vizuri vijana wake kabla hajaongea na waandishi wa habari ambao tuko hapa Morocco. Kutoka hapa Marrakesh, mimi ni Edo Kumwembe wa Wasafi Digital, lakini ndio kwanza shughuli inaanza. Asante sana.